Thank you. Thanks God we finished the game without injury, and the game was very good, very enjoyable. The victory is something which we were looking for. The game was very intense, both sides. We started with 1-0, so they started to score. Second half we came, the boys, they were looking down, but once they came second half, they gave their best. Look, these boys, they were hungry. They want to be in the top four. And everyone, every team, it's not only me, because top four, that's where there is a, we call exposure. So I think most of these young boys, they want to be exposed. So it's everyone who's fighting to be among the top four. So already it's an element of a key for them to wake up and go fight for. Because today it was an important match. If you see Simba, they are on top of us with 1 point, and they are sitting on the fourth position, which we were looking for, to sit on that position. So that first round is finishing, last match first round. So that second round we can come from the four seat and fighting to the top one. This was the last game we are going to rest. We are going to play this first match of second round is on the 12th February. We're starting with TRA. So I think we are hoping also, and we are looking forward to carry on where we left.
Kwa majina anaitwa Daniel Kibingo Rafael, ni kapteni wa Singida Under 20. Cha kwanza mchezo ulikuwa mgumu kwa kiasi, pia ulikuwa mrahisi kwa kiasi, kwa sababu waliondoka kipindi cha kwanza waliongoza goli moja, tukaenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kocha akatuambia kwamba tupunguze tempa, tutulie, tucheze mpira, magoli yatakuja. Kama waliweza kufunga kipindi cha kwanza, basi na sisi tunaweza tukafunga kipindi cha pili. Na kweli tumekuja kipindi cha pili kwa nguvu na morali na kasi, tumeweza kupata magoli manne.
Cha kwanza mchezo haukuwa rahisi kama tulivyotegemea, mchezo ulikuwa ni mgumu. Pia mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, ili uadhibiwe lazima ufanye makosa. Kwa hiyo tulifanya makosa then tukaadhibiwa, lakini pia tukajipa moyo na nguvu na hamasa, tukasema inawezekana, kama wamepata goli basi na sisi tutaweza kupata goli. Tukarudi kwenye vyumba vya mapumziko, kocha akatushauri, akatupa morali, wanangu mnaweza, tukaenda tukapambane, na kweli tumepambana, tumepata matokeo. Cha kwanza Simba ni timu kubwa, kwa hiyo kuanzia maandalizi yake na hata wachezaji wake wanakuwa na quality, sio kama timu zingine hizi ambazo zinaanza underdog. Kwa hiyo tulikuwa tumejipanga vizuri kwamba tunakuja kucheza na timu kubwa, kwa hiyo tujipange, tupambane, tujitoe kwa umoja. Kweli tumekuja kwenye uwanja wa mechi, tumepambana, tumejitoa kwa pamoja. Makosa yapo, tulipokosea tumerekebishana, tumepambana, tumepata matokeo.